Tendeni haki muwe salama. Msipotenda haki, huo usalama hautakuwepo. Na tumekuwa tunadanganyana kila siku, amani, vijana amani, lindeni amani, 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 amani. Amani ipi? Amani ipi mnayoizungumza? Usipotenda haki, amani haiwezi kuwepo. Usiponitendea haki, kabla sijafanya chochote, mimi mwenyewe na moyo wangu sitakuwa na amani. Sikilizeni vijana wa Berege na vijana wa Tanzania, yoyote anayekwambia mambo ya amani, mtizame kwa ujasiri na umwambie usiniambie amani, niambie haki kwanza. Wengi wanaohubiri amani wanahubiri amani kwa mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto wameshika visu, wanaua vijana wa taifa hili. Leo nimevaa kofia imeandikwa Free Soka. Huyu Soka alikuwa ni mwenyekiti wa chama chetu wa baraza la vijana pale Dar es Salaam Temeke. Na sisi Watanzania tumesema tupo kwenye taifa ambalo wako watu wanaamua nani aishi nani asiishi. Wako vijana wameuliwa hapo Manyoni, wako vijana wamekufa Tunduma kwa sababu ya hizi chaguzi. Pengine hata hapa Berege ingewezekana kuwa ni mimi au mtu mwingine yoyote angekuwa marehemu kwa sababu ya chaguzi ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Berege, chaguzi ambazo wanaozisimamia na kuziongoza hawana chembechembe ya huruma wala haki. Chaguzi ambazo taratibu zinazoongoza chaguzi hizo zinawafanya watu wawe wafalme na wasiwe binadamu. Wanawaonea watu kwa kadri wanavyotaka. Leo huyu Soka hayupo, hatujui alipo, hatujui huko aliko, yuko hai au amekufa, hatujui. Naomba kulitumia jukwaa hili kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumekuwa tunazoea kabisa kila siku tunamuita mama. Mama, unapaswa kutambua kama ambavyo wewe una watoto, mimi pia nina wazazi. Hakikisheni mnaandaa utaratibu bora kwenye taifa hili. Hakikisheni mnatuletea katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ni takwa la vijana wa taifa hili, ni takwa la Watanzania. Katiba mpya ndio kitu kitakachoacha vijana wa taifa hili wasiendelee kupotea. Sijui mmempeleka wapi Soka, lakini nawaambia, nakwambia Mama Samia, mtaendelea kuwapoteza vijana wengi kwenye taifa hili na hamtatumaliza. Na tutawaandalieni utaratibu wa kama mnataka kutupoteza, tutajikusanya vijana wote kwenye taifa hili eneo moja, tuambieni njoni mtufanye tunachotaka, kwa sababu hatutakuwa tayari kuendelea kuishi kwenye taifa ambalo mtamkamata mmoja mmoja na kumfanya chochote. Tutajikusanya mtufanye mnachotaka. Hatuwezi kuruhusu kila kijana kwenye taifa hili akisema kweli, akidai haki. Soka alikuwa hafanyi biashara ya madini, Soka alikuwa hauzi nyanya, Soka sio jambazi. Mimi ni wakili wake, hakuwahi kukamatwa Soka kokote. Mimi nisifike kumwakilisha kama wakili wake. Ninao uhakika wa kwamba Soka, sababu iliyomfanya mpaka sasa tusijue aliko ni mapambano yake ya kudai kweli na kudai katiba mpya kwenye taifa hili. Kazi kubwa ambayo sisi vijana wa Chadema, vijana wa BAVICHA tunayo na tumeshakubaliana Tutakwenda kuandaa utaratibu wa kutuma ujumbe kwenye taifa hili, na hii hatutanii. Ndio maana leo tumesema hadharani, ili kama wana lolote wanataka kulifanya walifanye mapema. Tunachokitaka utekaji sasa iwe ni nini basi.